Wamejangiliwa hapa vipi, mbona mtokei?
Oya, naambia wakuu.
Inakuwaje kamanda?
Inakuwaje baba?
Wakawa kawaida.
Poa. Vipi?
Fresh.
Leteni basi maokoto, vipi? Maokoto yao vipi?
Kwenye hatuelewi.
Njaa kali. Mimi niliwapa ramani. Eh? Niliwapa ramani kuna wafanya biashara huko wapi huko? Eh? Vipi sasa? Mbona
Tusomeki kama tupe amani.
mimi rafiki yangu ninauza mpaka silaha. Mpaka silaha nauza hizi. Niambia nitafuteni mteja. Unaona mzigo huu?
Kumbe na mali tunalala njaa.
Mpaka silaha.
Sio kweli.
Niambia tafuteni mteja. Mbona unazingua ndugu yangu? Kuna vitu vingi tu humu, eh? Kuna madini humu. Unaona humu kwenye bahasha humu kuna madini.
Tutaona ndugu yangu, rudisha.
Kuna kila kitu.
Rudisha.
Sasa muda umeshaenda. Sasa inabidi mkakae kwenye section. Au mnaniambiaje? Kwenye section.
Hayo tupange kweli kweli.
Haya, kwenye section mkakae. Inabidi ukae hapa. Kaa hapo mwanangu, akitokea mtu kama kawaida. Akitokea mtu unamzingua, unampola kila kitu.
Chinja tu. Wasema
Kila kitu. Poa.
uhakika watu kutana washikaji wake na
Poa. Tulia tu hapa hapa. Hapa hapa. Akitokea mtu kama kawaida, wewe mzingue kama kawaida. Nataka baadaye maokoto. Baadaye maokoto. Kimbia. Kimbia.
Wamenipora simu.
Eh?
Wamenipora simu pale.
Umekupata simu?
Eh.
Twende huko huko. Twende wapi huko? Twende huko huko. Yaani hawa tunaenda kupambana huko huko. Mimi sielewi. Yaani hawa kuja peleleza tu hawa. Twende huko huko.
Hapa hapa. Hapa hapa.
Nimewakosa hawa. Nimewakosa. Hawa ndio wapata tu. Sawa? Tunaenda kijiweni, utanionyesha sawa? Kwenye magenge yote hapo utanionyesha. Hawa mimi nikawateka kijiweni. We kimbia nyumbani. Mimi nikawateka kijiweni tu hawa.
Wewe mwanangu vipi?
Oa fresh vipi?
Mzigo uko wapi sasa?
Mzigo jamaa toka nao, mzigo wa kwenda. Wewe sikilizia, mzigo wa kwenda, sikilizia.
Wakwenda? I say, tusizunguane baadaye hapo.
Mzigo wa kwenda.
Wewe toka vipi? Mzigo uko wapi?
Mzigo upo sio, mzigo upo.
Weka mzigo hapa, weka mzigo hapa.
Mzigo upo fresh.
Weka mzigo hapa.
Baridi. Weka mali hiyo, weka mali.
Kwa kweli.
Weka
Cheki mali kwanza.
mzigo wako fresh. Nipe tano, kazi nzuri.
Tambo.
Nipe tano basi.
Nakubali baba.
Poa. Wewe uko fresh.
Ah, nakubali rafiki yangu.
Sisi tuko fresh. Tuko fresh.
He. He. He.
Kuna nini bwana?
Vipi?
Baharia.
Unafanya nini mwanangu?
Kitu gani?
Si simu ya mke wangu bwana.
Mke wako acha kuzingua au wataka kututapeli?
Simu ya mke wangu. Ah. Hii biashara imeshakuwa mbaya.
Oa, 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 oa.
Hii biashara tuachane nayo.
Oa, tusiletane uhuni, oa.
Yaani simu ya mke wangu hii.
Oa.
Tambo.
Oa. Oa, achia uhuni.
Hii biashara haina faida hii.
Oa.
Yaani tunafanya mambo yote haya kumbe tunakata watu masikio.
Oa, achia wake uhuni.
Tunapora kwa watu. Hii biashara itabidi hii biashara mimi niivunje kabisa. Yaani hii simu ya mke wangu bwana, rafiki yangu.
Umetuambia tufanye kazi, si ndugu zako tunajua.
Simu ya mke wangu hii.
Acha zako ya biashara inapigwa mnada hiyo. Oa, si tungekufa.
Yaani sikutegemea kama itakuwa hivi. Yaani simu ya mke wangu.
Oa, mwanangu anazingua.
Eh?
Oa, anazingua.
Simu ya mke wangu kweli.
Oa, mwanangu atakutawalia, au sio?
Mnaenda kumkaba mpaka mke wangu.
Oa, tutakutapeli.
Hii biashara hii haitufai.
Oa, mwanangu anazingua.
Hii biashara.
Oa, sio kama hivyo lakini.
Mimi bwana, hii biashara sio nzuri hii. Biashara hii. Biashara ya kuwa panya road hii ni mbaya sana.
Oa, ndio wenyewe, oa, weka tambo chini.
Oya mwanangu, tuacheni hii biashara.
Oa, weka tambo chini. Oa, eh.
Biashara hii sio nzuri. Biashara kwa mapanya road kila siku sio nzuri.
Oa, eh.
Eh? Tunakaba mpaka ndugu zetu. Tunakata, tunawatoa masikio, tunakata kichwa ndugu zetu kabisa. Hii biashara tuache. Hii biashara hii sio nzuri kabisa.
Kwa nini?
Tunawapola ndugu zetu. Eh? Hii simu ya mke wangu hii. Cheki. Eh? Jina la nani? Picha ya nani?
Mke wako.
Eh? Picha ya mke wangu, rafiki yangu tu. Kama mke wangu kweli. Ah, hii biashara sio hii. Hii biashara.
Sawa.
Yaani kuanzia leo hili kundi life, tuwe waadilifu. Tuende hata kwenye mikopo. Tukajiunge na vikundi vya mikopo tu.
Sema kweli, lakini tunakuwa tu tunakaba tunaua kisa pesa, simu hizi.
Tuendeni serikalini tukajiandikishe masuala ya mikopo. Tunakaa tunakata masikio watu kwa ajili ya simu, eh?
Mwisho wa siku tutakuja kuwa mpaka ndugu zetu.
Kwa ajili ya pikipiki tu. Mtu unampola pikipiki, eh? Pikipiki utauza shilingi ngapi? Umeuza sana 800,000.
Mke wako kabisa, hii mke wako kabisa.
Eh? Unachukua maisha yako kwa ajili ya 800,000 kweli?
Unavuta bangi.
Ah, eti kuvuta bangi, madawa ya kulevya, eh?
Ndugu yangu,
Yana faida gani kwa taifa? Hii biashara sio.
ndugu yangu, hii biashara sio.
Serikali imetoa fursa, eh? Fursa kibao zipo serikalini.
Mimi kazini kiongozi nakwambia sasa hivi, hii kazi siitaki.
Sasa hivi basi hatutaki tena.
Mimi achana nayo, sitaki kabisa.
Ah, sisi hatutaki kabisa, hatutaki tena.
Bora tubadilike, mwisho wa siku utakuja kufa.
Tubadilikeni, tubadilikeni. Hii biashara tuachane nayo kabisa.
Kabisa kabisa.
Bora tuokoke.
Ai, kesho tuende kanisani, sitaki mambo haya.
Biashara hii mbaya hii. Kwa sababu serikali ya Kongo imetoa fursa, eh?
Ndio.
Mpaka mikopo, eh?
Kabisa.
Imetoa mikopo kujiunga na jeshi bure, fursa kibao.
Nakwambia. Sikiliza basi, naomba sikiliza kidogo. Leo hii mimi nimempora simu mtoto wa mke wako, au sio?
Ndio, ndio.
Hapo mwisho wa siku wewe mwenyewe kwa ndugu yangu utampiga panga akafa. Kwa nini tufanye mambo haya? Watu achana nayo. Kazi ziko mtaani, kwa nini si tuibe? Eti ndugu yangu, kwa nini tuibe?
Kweli kabisa, haina maana, haina maana.
Ah, ndugu yangu, mambo ya silaha nini haya? Tuachane nayo bwana. Jamani.
Kweli kabisa, kweli kabisa,
Binadamu wenzetu tunawaua, tunakata mapanga kisa pesa. Hapo pesa anatafuta kwa jasho lake.
kweli kabisa, kweli kabisa. Tunapora pikipiki za watu, eh?
Kweli mtu namuua kwa ajili ya pikipiki, utauza shilingi ngapi?
Mimi kazi sitaki.
Eh?
Kazi sitaki.
700,000, 600,000. Eh?
Mimi natubu kwa Yesu Mungu anisamehe kabisa.
Ndugu zetu wanachoma moto kwa mambo kama haya. Bwana tuachane nayo haya maswala.
Sisi tuna dhambi, tuna dhambi sana.
Tuache dhambi, tuacheni jamani.
Tumekuta bangi.
Haya, leteni
Mimi kiongozi na kukabidhi mapanga yako haya hapa.
kabizini silaha zote sasa, tuachane navyo.
Sasa choma moto vyote.
Vyote naenda kuchoma moto hivi.
Choma moto. Ah, jamani ndugu yangu njoo. Njoo.
Oya.
Oa.
Biashara tuachane nayo.
Watu wachane nao bwana.
Kweli kweli.
Tubadilike tu.
Kweli kweli. Yaani kuanzia leo hii biashara, kuanzia hii biashara hii inaishia hapa hapa. Biashara haramu hatufanyi tena. Biashara haramu hatufanyi tena. Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na dunia, biashara hii haramu imeishia hapa. Naomba Mwenyezi Mungu nisamehe makosa yangu niliyoyatenda hapa duniani. Tulikuwa tukikaba, tulikuwa tunapola, ila sasa hivi tumeshabadilika. Sasa hivi tumeamua kuokoka, hatutafanya biashara hizi tena. Mwenyezi Mungu nisamehe. Amina.